Hello, watu wengi wameweka biashara na venye wameweka biashara, wameweka biashara wakiwa wameajiriwa pahali pengine, ati ni kutega uchumi kwa njia mingi. Wacha nikwambie kitu, kuweka biashara mingi sio kumaanisha utapata pesa. Concentrate na one business, you focus na one business, na nikwambie kitu, hiyo biashara yako inaweza kukupatia pesa kuliko pesa mara mbili zikiwa combined. Wacha kusema ati unataka kukua kama mimi sababu niko na kazi tatu ama kama nne. Wacha nikwambie kitu, watu wengine were born to multitask. Sasa wewe maybe hakuna kitu yenye unaweza multitask. Wewe hauwezi kunywa chai and at the same time unajitayarisha. Wewe inakuwa hauwezi fanya hii kazi na bado una concentrate na kuona news. Wewe ni yule mtu wa ukiangalia pande hii ni pande hii. And let me tell you, umeona our governors, our government officials wakijaribu kufanya, maybe mtu anaona badala ya contractor achukue katenda, anafikiria anaweza kufanya hiyo katenda. My friend, unakuta hiyo barabara inapata mashimo one month after imejengwa, ati sababu yeye anasemaga yeye ni mtu learned, yeye can do anything, yeye anasemaga ati yeye. Wacha nikwambie kitu, kama umesomea udaktari, my friend, expand kwa ile kazi yenye unajua. Kama wewe ni daktari, wadunge kabisa, wadunge kabisa. Hiyo mambo ya kufikiria unaweza kuja kufanya mambo ya mijengo, ama wewe unataka kufanya kazi ya umakanika, ama wewe unataka kufanya kazi yenye hauna hiyo ujuzi, my friend, itakuangusha chini sana. Utakuta kama mtu kengine tu unakadharau sababu unaona hakaongei kizungu mingi, na unakuta kana faulu, na wewe unafikiria with your profession, masuti zako na matai zako utaweka kazi kama hiyo yake ati uajiriane wewe, you run that job remotely. My friend, utafilisika kesho. Unasema ati utaandika professionals. Hao professionals wenye unasema unaandika ama unaajiri, kitabu uajiri wao wenyewe walifaa kwanza kufundishwa hao professionals, sababu mtu kupata makaratasi ya degree ama kupata makaratasi ya diploma haijatosha kumwezesha kukuwa na ujuzi wa kutrustiwa. Ni kama utoke kwa driving school upewe gari uingie kwa barabara, hiyo gari itafanya maajabu gani? Sasa ile kitu iko unaona mtu ameweka hoteli na ni kuweka hoteli tu, badala ya mtu afundishe hao watu yake kazi, wajue kazi kabisa, ndivyo hata wakati wanaserve kutoka pale kwa kupika chai mpaka hii chai kuingia kwa tubu na customer kukuja tena, hiyo mambo yote ilaini. Lakini sasa unakuta huyu mtu anasema si ni kuuza chai tu, anapatia watu wanauza chai na kupikia watu. Hiyo hoteli inafungwa next week. Sababu gani? Na ni chakula tu, inahitaji ujuzi. Vyenye unapikaga kwako, nani amekwambia hivyo ndivyo watu wengine wanataka kukula chakula ya aina hiyo? The same case na hizi kazi zingine zenye ziko huku nje. Wacha kiherehere ya kuweka kazi mingi. Wewe kama ni mtu wa serikali, wewe fanya kazi yako ya suti na tai. Mambo ya kuchukua barabara ujenge ati ndivyo ukule faida kubwa. Ni ukweli utakula faida kubwa, lakini na ile kutuangusha utatuangusha, my friend. Hiyo barabara in the next one month itarudi vyenye ilikuwa. So mimi naomba aje serikali ihimize watu kufanya kazi kulingana na professional zao, na tutakuwa mbele sana.